Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tumemaliza msimu wa 2021 2022 na tunaelekea msimu wa 2022 2023, na mchezo ambao uliweza kutamatisha ligi kuu na mashindano mengine yote yaliyofanyika kwa msimu wa 2021 2022 ni mchezo uliochezwa tarehe 2 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2022 katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha, mchezo ambao ilikuwa ni fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup iliyowakutanisha Yanga dhidi ya Coastal Union na Yanga wakaibuka washindi wa kombe hilo. Huo ndio ulikuwa ni mchezo wa mwisho kabisa wa kufunga msimu wa 2021 2022. Lakini wakati tukielekea msimu wa 2022 2023, mchezo ambao utakuwa ni wa ufunguzi, kufungua rasmi. Ni sasa hivi nasema tunaelekea msimu wa 2022 2023, ila sasa tuweze kuanza msimu wa 2022 2023 ni pale ambapo utachezwa mchezo wa ufunguzi, na mchezo huo utachezwa baina ya timu mbili wakiwa ni timu watani wa jadi, yaani Yanga na Simba. Simba na Yanga ni timu ambazo zitakutana tarehe 13 ya mwezi wa 8 katika dimba la Benjamin William Mkapa mwaka huu wa 2022, na moja kwa moja hapo rasmi ligi kuu ya NBC Tanzania 2022 2023 basi itakuwa imefunguliwa na mashindano mengine kadha wa kadha. Nikiwa nazungumzia mashindano ya kimataifa na timu ambazo zimechaguliwa kuelekea, timu ambazo zimefuzu kuelekea katika michuano hiyo, ikiwemo timu zote ambazo zinashiriki ligi zote zinazotambulika barani Afrika, nikimaanisha zile timu ambazo zimechaguliwa au zimefuzu kuweza kucheza kombe la kabingwa barani Afrika, lakini pia na zile timu ambazo zimefanikiwa kutinga katika hatua inayostahiki kwenda kushiriki kombe la shirikisho. So hapa nitakwenda kukutajia timu ambazo zitakutana na timu za Tanzania kunako kombe la kabingwa barani Afrika, lakini pia na katika kombe la shirikisho, huku ikiwa kwamba timu za Tanzania ziko nne ambazo zimeweza kufanikiwa kuwa na nafasi zinazowaruhusu kushiriki michuano hiyo, ikiwa timu mbili zitashiriki kombe la shirikisho, lakini pia na timu mbili zikiwa zitakwenda kushiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwanza nitaomba unambie unafuatilia Bongo One Media ukiwa unapatikana maeneo gani, lakini pia wewe ni shabiki wa timu gani? Wewe ni Yanga, wewe ni Simba, wewe ni Azam au wewe ni Geita Gold? Nikiwa nazungumzia timu hizi ambazo zitashiriki kimataifa na kupeperusha bendera ya Tanzania katika kimataifa. Ni kwamba nikianzia timu ambazo zitaanzia hatua ya awali preliminary round, nitaomba ufahamu timu hizi ambazo zinaanzia preliminary round katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwanza katika timu ambazo zitaanzia preliminary round hatua ya awali kabisa ni timu ya Yanga Sports Club ikitokea Tanzania, lakini pia ni timu ya Vipers ikitokea nchini Uganda, na timu ya tatu ni Asante Otôho. Yes, Asante Otôho. Timu ya nne ni Rivers United kutoka Nigeria. Timu ya tano ni Gaborone City, Gaborone City ikitokea nchini Gabon, lakini pia timu ya sita ni Red Arrows kutokea Zambia. Timu ya saba ni Royal Leopards kutokea Botswana. Timu ya nane ni Cape Town, Cape Town ya Afrika ya Kusini. Timu ya tisa ni ASEC Mimosas. Timu ya tisa ni ASEC Mimosas wakitokea Ivory Coast. Nadhani tunaifahamu, hii ni timu inayofahamika sana na wengi wanaifahamu na wengi wameifahamu zaidi baada ya timu hiyo kupangwa katika hatua ya kombe la shirikisho, hatua ya makundi kati yao na Simba Sports Club ya Tanzania, na hicho ndo kitu ambacho kimefanikisha Yanga kumpata Steven Aziz Ki, ametokea katika timu hiyo, nayo itaanzia hatua ya preliminary round. So huwezi jua timu hiyo inaweza kukutana na Young African katika hatua hiyo. Timu nyingine ni Kasa Sports, nayo itaanzia preliminary round. Kuna Asante Kotoko ya Ghana, nayo itaanzia preliminary round. Lakini pia timu nyingine ni Nigales, inaitwa Nigales kutoka Niger, Na timu nyingine ambayo ni ya 12 ni APR ya Rwanda. Hizo ni timu ambazo zinaanzia preliminary round. Nadhani inafahamika hivyo kwamba hizi timu zitaanzia hatua ya mwanzo kabisa katika kombe la shirikisho barani Afrika, huku timu nyingine ikiwemo Wydad Casablanca, Raja Casablanca, timu kama Zamalek, Al Ahly, Simba Sports Club na nyinginezo zenyewe zikiwa zinaanzia first round, zikisubiri hizi zimalize katika hatua ya preliminary, basi zenyewe zitakuja kukutana na miongoni mwa timu hizi ambazo zinaanzia hatua ya first round. Timu ambazo zinaanzia first round, round ya kwanza ni zile timu 10 kama tulivyokuambia na vigezo vyake, lakini pia timu zilizobakia zote zitaanzia preliminary round. So Simba na nyinginezo Al Ahly hizo zitaanzia first round, so zinasubiri mchezo ya kwanza kabisa ya hatua ya preliminary round ichezwe, mchezo wa kwanza na wa pili, kisha baada ya hapo ndo Simba na nyinginezo ambazo zinaanzia first round zitakuja kukutana na timu hizi. Na tukitazama timu zinazoanzia preliminary round, nikizungumzia timu ya Tanzania Young African, michezo yake ya kwanza itaanza mapema kabisa mnamo mwezi wa 9, ikiwa mchezo wa kwanza kabisa Yanga huenda wakaanzia nyumbani, na mchezo wao wa kwanza unaweza ukachezwa tarehe 7 ya mwezi wa 9 hadi tarehe 10. So kati ya hizo tarehe mojawapo kikatiba na kiratiba na kikanuni itakao kuwa sawa, basi ndio itakuwa siku ya mchezo, yani kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 10 ya mwezi wa 9, huku mchezo wa marudiano ambao ndo utaamua ni timu gani inasogea first round unachezwa kati ya tarehe 14 hadi tarehe 17 ya mwezi huo huo wa 9. Lakini katika zile timu ambazo zinaanzia first round, nikimaanisha zile ambazo zina sifa ya kuanzia first round au zile ambazo zitakuwa zimefuzu kutoka preliminary round kwenda first round, basi mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 10 ya mwezi mchezo wa kwanza unachezwa tarehe 14 ya mwezi wa 10 hadi tarehe 18, huku mchezo wa marudiano ikiwa ni mwezi huo wa 10, lakini utachezwa kama sio tarehe 22 basi tarehe 25 ya mwezi huo wa 10. So kama Yanga wakifanikiwa kufuzu kutoka katika hatua hiyo ya preliminary round na kwenda hatua ya first round, basi moja kwa moja watakwenda kucheza mchezo wa pili, watakwenda kucheza first round kama sio tarehe 14 basi itakuwa ni tarehe 18. So Simba wao hawatacheza ndani ya mwezi wa 9 kimataifa, wanasubiri mpaka hizi timu zinazoanzia preliminary round zicheze, ndio wao watakuja kupata timu ya kucheza nayo kule kwa watakuja kupata timu ya kucheza nao mwezi wa 10. Kama sio tarehe 14 basi ni tarehe 18 ya mwezi wa 10, huku huo ukiwa ni mchezo wa kwanza na mchezo wa pili ukitarajiwa kuchezwa tarehe 22 hadi tarehe 25. So hizo ndo timu za Tanzania ambazo zinashiriki kimataifa, huku ikiwa Yanga wao wataanza kucheza michezo yao kuanzia mwezi wa 9, Simba wao wakisubiri michezo ya first round kunako mwezi wa 10. Simba na Yanga tunafahamu kwamba ni timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi, lakini kimataifa Simba iko katika ranking ambazo zinaifanya yenyewe isianzie first round, isianzie preliminary round, kwa sababu zile timu nyingine ambazo zilikuwa zina sifa kuliko Simba zenyewe katika msimu uliomalizika, msimu 2021 2022, hazijapata nafasi ya kuweza kushiriki kimataifa, yani zimemaliza nafasi katika ligi zake zikiwa haziko katika nafasi nzuri. Mfano timu ya Orlando Pirates haitoweza kushiriki kimataifa kwa sababu ya nafasi na position iliyomaliza nayo katika ligi. Kwa hiyo kwa sababu haitoshiriki kimataifa, hii imeifanya Simba kusogea karibu. Lakini pia zipo na zile timu nyingine zinazotokea Morocco na Misri, ni timu ambazo unakuta ziki ranking zimezidi Simba, lakini ziko tatu. Kwa hiyo unakuta zitachukuliwa mbili, moja inaenda shirikisho, na hii imeipa fursa Simba kuweza kuanzia first round. Lakini Yanga kulingana na position waliopo na point walizonazo katika ranking za CAF, wao lazima waanzie hatua ya preliminary round, na ndio maana Yanga wamefanya usajili wakiwa wanajipanga zaidi na michuano hiyo ya kimataifa. Lakini pia Yanga wamejipanga zaidi na zaidi katika usajili. Tumeshuhudia wakiwa wamewasajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, na hii ni maandalizi rasmi. Na pia Yanga utashangaa kwa nini wameamua kempi yao wasitoe nje ya Avic Town, ni kwa sababu ya muda na maandalizi. Msimu uliopita, msimu 2021 2022, Yanga Sports Club kempi yao ilisitishwa ghafla, ni kwa sababu ya kuwahi kufanya maandalizi mengine.
Ambayo ilikuwa ni muhimu zaidi. So msimu huu wameona wasiweke camp nje ya Tanzania kwa sababu ya muda hautoshi na mambo ni mengi, lakini pia na idadi kubwa ya wachezaji wao walikuwa katika michuano ya kimataifa. Nikisema michuano ya kimataifa, walikuwa wanaenda kutumikia timu zao za taifa. So wameona haina haja ya kwenda nje ya Tanzania na wamebaki katika kampi yao ya Avic Town, na hapo wakijipanga zaidi kuanzia michuano hiyo ya kimataifa ambayo wataanzia preliminary round. Lakini Simba wao wameenda nje ya Tanzania wakiwa kempi yao wameiweka katika mji wa Ismailia huko Misri, lakini wao katika kimataifa wataanzia first round. Unazungumziaje timu hizi ambazo upo uwezekano mkubwa wa kukutana na Yanga kama nilivyokutajia ya kwanza hadi ya 12? Ni ipi ambao unaona Yanga kukutana nayo watatoboa first round na kwenda first round, kwamba watatoboa kutoka preliminary round kwenda first round? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.